Bwana Yesu asifiwe sana. Msikilizaji wangu wa Lindi na mtazamaji wangu wa Sibuka Television, na ukaribisha sana kwenye kipindi kizuri cha maombi na maombezi. Tupo tena tunaendelea, tulikuwepo wiki iliyopita. Kuna mambo kadhaa tuliangalia kwenye eneo la namna gani ya kuweza kuomba na kupokea majibu ya haraka. Na nishukuru pia nimeendelea kupokea message nyingi za watazamaji na wasikilizaji wanaoendelea kutazama kipindi na kufuatilia namna jinsi ambavyo maombi yao yameendelea kujibiwa. Na nimepata pia message ya mwenzetu ambaye alimwamini Yesu kupitia kipindi cha wiki iliyopita, na baada ya sema amemuona Bwana na mambo yake ambayo yalikuwa yameshindikana, sasa Bwana ameendelea kumtetea. Kwa hiyo na wewe nikuhakikishie kwamba kupitia kipindi hiki tarajia yale ambayo yameshindikana kwa muda mrefu, tarajia kupitia kipindi hiki utaenda kumuona Bwana akikutetea katika maeneo mengi. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Victor Kamafa wa kanisa la EAGT iliyoko Morogoro, sehemu moja inaitwa Lukobe. Tuko tunapatikana pale, ndio tunamtumikia Mungu. Lakini pia mimi ni mwandishi wa vitabu, kuna vitabu nimeandika, vitabu zaidi ya 10, na tunavyoendelea kujifunza ni sehemu mojawapo ya vitabu. Kuna kitabu kinasema Siri ya Maombi Yanayojibiwa Haraka, ni kitabu ambacho tunaendelea kujifunza. Kipo kitabu pia kinasema Elewa Mungu Anavyochukia Unapoomba Usijibiwe, ni mojawapo ya kitabu ambacho tunakiangalia mahali hapa. Na kipo kitabu kingine kinasema Epuka Kuomba Maombi Dhaifu Utajibiwa. Epuka kuomba maombi dhaifu utajibiwa. Kwa hiyo tunatamani sana kushughulika katika eneo la maombi ili tuweze kuona matokeo ya maombi yetu. Basi niombe kabla sijaendelea. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa nafasi tena ambayo umetupa ya kuwepo katika madhabahu hii ya Sibuka Television na madhabahu hii ya Lindi FM kwa ajili ya kuleta neno lako. Asante kwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambao anaendelea kufuatilia kipindi hiki. Bwana ukamguse, ukaseme naye kupitia kipindi hiki. Nami niko tayari sasa Bwana ukanitumie, nisaidie. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, tuko tayari sasa ukatufundishe katika jina la Yesu, amen. Wiki iliyopita tuliendelea na somo letu la jinsi gani ya kuomba na kupokea majibu ya haraka, na tukaangalia kipengele kinachosema kwamba ili uweze kuomba na kujibiwa haraka ni kutimiza agizo la kuleta watu kwa Yesu. Kwamba kanuni Mungu aliyoiweka ya kuleta watu ya kujibu maombi ya mtu ni namna anavyoleta watu kwa Yesu. Kama unataka maombi yako yajibiwe haraka, tukasema timiza agizo la kuleta watu kwa Yesu. Tukasema agizo kuu Yesu aliyotuachia ni kuwafanya watu wote kwa wanafunzi wake. Tukasema na hii agizo kuu amelifanya liwe njia ya mtu kujibiwa maombi yake. Kwa hiyo tukasema hivyo kanuni ya Mungu ya kujibu maombi ya mtu ni namna mtu anavyoshughulika, anavyojishughulisha na kuambia watu wengine habari za wokovu. Kwamba kadiri unavyowaleta watu kwa Yesu ndivyo maombi yako yanavyojibiwa haraka. Tuliangalia mambo mengi, lakini andiko letu tuliloangalia lile andiko linalotoka katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 16, anasema si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombapo Baba kwa jina langu awapeni. Sasa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tuliona kwamba yawezekana maombi yako hayajajibiwa, kwamba tuko mwezi wa 3 sasa. Je, umeleta watu wangapi kwa Yesu? Yawezekana unalalamika maombi yako hayajibiwi. Je, umeleta watu kwa Yesu? Nikasema kama unaleta watu kwa Yesu, maombi yako yatakuwa ni rahisi, maombi yako yatakuwa yanajibiwa. Tukasema kanuni Mungu aliyoiweka ni zaa matunda, matunda yapate kukaa sawa sawa na kupewa yote uyaombayo. Sasa unakimbia kuomba, Mungu umesema nitakaloomba utanipa. Je, kwa nini mengine unayaruka? Tukasema kwamba ili uweze kuwa na matokeo kwenye maombi yako, ili lazima uwe ni mtu wa kumzalia Yesu matunda. Tukaangalia mifano mingi kwamba kama tukaangalia pia umuhimu wa wewe kumpa Yesu maisha ni sehemu mojawapo ya kujibiwa maombi yako. Sasa kipengele ambacho tunaendelea nacho siku ya leo, tunataka tuangalie sababu zinazosababisha maombi kutokujibiwa. Siku ya leo tunataka tuangalie sasa sababu zinazosababisha maombi ya watu wengi kutokujibiwa.
Na tutakapoenda kujifunza utashangaa kwamba ndio maana mimi sijibiwi. Tukasema tusiwe na maombi ya kujifariji fariji. Maombi yako hayajibiwi unajifariji. Tukasema lazima uhakikishe maombi yako yanajibiwa. Na kama maombi hayajibiwi kuna tatizo. Kuna tatizo. Sasa tunataka tuangalie sababu zinazosababisha maombi kutokujibiwa. Maombi ni msingi wa maisha ya mwamini. Maombi ni msingi wa maisha ya mwamini, ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Tunapozungumza maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Kutokuomba humfanya mtu kupoteza uhusiano na Mungu. Mtu asipoomba anapelekea kupoteza uhusiano wake na nani? Na Mungu. Kama uombi, fahamu ya kwamba uhusiano wako na Mungu haupo. Maana maombi yanatuunganisha kati ya mwanadamu na Mungu. Tunapata faida nyingi kupitia maombi. Unavyozidi kuomba ndivyo unazidi kuwa karibu na Mungu. Unavyozidi kuomba ndivyo unazidi kuwa karibu na Mungu. Unapopunguza kuomba ndivyo unazidi kuwa mbali na Mungu. Kadri unavyozidi kuomba ndivyo unazidi kujisogeza kwa Mungu. Lakini unapoacha kuomba ndivyo unaendelea kuwa mbali na Mungu. Kupitia maombi, hisia za mtu hufunguka na kuanza kusikia sauti ya Mungu, kitu ambacho kinaweza kubadilisha mambo magumu. Mambo magumu ni maombi. Maombi yanaweza kubadilisha jambo ambalo ni gumu, jambo ambalo limeshindikana, jambo ambalo limekuwa ni zito, jambo ambalo limekuwa mlima. Kwenye kupitia maombi inawezekana. Hakuna jambo linaloshindikana kwenye maombi. Maombi sisi tunaweza tukafananisha na bomu gani? Bomu ambalo linatisha duniani, sijui ni nyuklia. Sasa kama ni nyuklia, maombi ni zaidi ya nyuklia. Maombi hata kama kuna jambo limekuwa ni zito kiasi gani, na nataka nikuhakikishie mtazamaji wangu wa Sibuka Television na msikilizaji wangu wa Lindi FM kwamba kupitia maombi, kama kuna jambo limeshindikana, na kuhakikishia kwamba kupitia maombi hilo jambo lazima Mungu aingilie kati na kutetee. Kusoma Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia. Unaona kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu ni kumuita akuitikie. Tukasema maombi hayako hivyo. Kuna watu wanamuita lakini Mungu haitiki. Mungu yuko kimya. Mungu yuko kimya. Hapo kuna tatizo, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kuna tatizo kama unamuita Mungu, Mungu haitiki. Yeye anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwamba tunapomuita Mungu, yeye anasema atatuitikia, na hata kutuitikia atatuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa njia ya kuendelea kuugusa moyo wa Mungu ni maombi. Ni maombi. Ni maombi. Kila kitu kinawezekana kwa maombi. Kila kitu kinawezekana kwa maombi. Mungu yeye amejisema. Ukisoma katika kitabu ukisoma hapa katika kitabu cha Isaya, Mungu amejisema. Hapa kuna jambo msikilizaji wangu, ni kuonyeshe jinsi Mungu alivyosema kupitia yeye mwenyewe. Kusoma katika Isaya sura ya 44, Isaya sura ya 44 mstari anasema, msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Mungu anajiuliza, anasema, je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Anasema hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Mungu anasema, anauliza swali ya watu hawa. Anasema, je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Alafu Mungu anawauliza swali, anaona hawa hawawezi kupata majibu. Anajijibu yeye mwenyewe. Anasema hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Mungu anasema yeye hajui kama kuna Mungu mwingine. Yeye mwenyewe anajitosheleza. Anasema yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Anasema akili zake hazichunguziki, njia zake ziko juu sana. Huyu ndiye Mungu tunayemhubiria. Mungu ambaye anaweza hata kama una shida ya namna gani, unahitaji la namna gani, huyu Mungu wetu ni Mungu anayeweza. Hakuna jambo linaloshindikana kwake. Sasa maombi Yanaharibu na mtandao wa shetani. Ukiwa na maombi yanadhibiti hata uongo. Maombi yanadhibiti uongo. Maombi yanadhibiti anasa. Maombi yanadhibiti masengenyo. Ukiona mahali kuna masengenyo, ukiona kanisa kuna masengenyo, kilichokosekana hapo ni maombi. Maombi yanapokosekana, watu wanaanza kusemana. Maombi yanapokosekana, uongo. Unajua maombi yanadhibiti hata ulimi. Maombi, mtu ambaye ni mwombaji anadhibiti hata kwenye kuongea. Kwenye kuongea. Kwenye kuongea. Sasa wewe inawezekana hujapata nafasi maombi, ukiwa mwombaji hata kuongea maombi yanaweka speed governor kwenye ulimi, kwenye kuongea. Unajua ulimi ni kitu hatari sana, na Mungu alivyojua hatari ya ulimi, Mungu akawekea senyenge. Ulimi una senyenge. Mungu akajua ulimi ni hatari, akaweka senyenge ambayo ni meno ni senyenge inadhibiti ulimi, lakini bado ni hatari. Sasa haya yote ili uweze kuwa salama, unahitaji kuwa mwombaji. Unahitaji kuwa mwombaji. Na nilipozungumza habari za uongo, unajua dhambi ina makundi matatu. Kuna makundi aina tatu za maombi, za dhambi. Kuna makundi matatu ya dhambi. Hakuna dhambi ya bure. Kundi la kwanza la dhambi ni dhambi za rehani. Kundi la pili la dhambi ni dhambi za rehani, dhambi za kununua. Dhambi ya kununua. Na kundi la tatu ni dhambi ya ofa. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, sema dhambi ya ofa. Hakuna dhambi ya bure. Ukiona dhambi ya bure ujue hiyo ni ofa. Lakini shetani hakuna dhambi ya bure. Yawezekana unafanya dhambi unadhani hakuna dhambi ya bure inayotoka kwa shetani. Ukiona inatoka kwa shetani ujue hiyo ni ofa. Kundi la kwanza, dhambi za rehani ni dhambi za namna gani? Nataka nikuelezee kidogo hapa, kuna kitu nimetaja hapa. Dhambi za rehani ni dhambi ambazo mtu ili apate dhambi anatoa maisha yake rehani. Haiji bure. Mfano, mtu anaenda kuiba, jambazi anaenda kuiba. Jambazi anapoenda kuiba, ili apate dhambi ya uwizi anatoa maisha yake rehani. Dhambi ya uwizi haiji bure, ni ya rehani. Jambazi anapoenda kuiba kuna mambo mawili, aidha atoke salama au auawe au afe. Kwa hiyo dhambi ya wizi ili jambazi aipate, anatoa maisha yake rehani ili aweze kupata dhambi ya wizi. Haiji bure. Haiji bure. Binti, mama, mtu anaenda kujiuza mwili wake. Sasa dhambi ya uzinzi, dhambi ya haiji bure. Mtu anatoa maisha yake rehani, anaenda kununua anaenda kwenye dhambi ya uzinzi. Yaani kuna mambo mawili, aidha atoke salama au huko huko apate magonjwa, huko huko apate ukimwi, huko huko atapata kifo. Kwa hiyo dhambi, kuna dhambi, kundi la kwanza dhambi za rehani. Kundi la pili ya dhambi, kuna dhambi za kununua. Ili upate dhambi unanunua. Hakuna kwa shetani dhambi ya bure. Yawezekana msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, unafanya dhambi. Hakuna dhambi ya bure kwa shetani. Shetani ana shukrani. Kuna mtu mmoja alikuja, baba mmoja alimwamini Kristo akaokoka. Sasa akawa ananiambia, mchungaji, yaani nimejua shetani ana shukrani. Akasema shetani hata ukimfanyia mabaya yote anayotaka hana shukrani. Nikamwambia ni kweli, kazi ya shetani kuchinja, kuua na kuharibu. Hana shukrani. Akasema shetani amekula vya kwangu vingi. Akasema mchungaji, hakuna hoteli yoyote hapa Tanzania ambayo mimi sikulala hoteli maarufu. Akasema, akaelezea mambo mengi, akasema shetani hana shukurani, hata umfanyie mabaya kiasi gani hana shukurani. Kamwambia heri ya wewe umekuja kwa Yesu, umekuja kwa Yesu. Sasa kundi la pili la dhambi, kuna dhambi za kununua. Fikiria mlevi ili aweze kupata dhambi ya ulevi lazima anunue pombe. Pesa ni ya kwake, anatoa pesa mfukoni, anaenda kununua dhambi ya ulevi. Dhambi ya ulevi haiji bure. Pesa ni za kwako, unachukua pesa kununua dhambi ya ulevi. Dhambi ya ulevi haiji bure. Lakini Ni uzinzi. Mtu afanye dhambi ya uzinzi, ananunua, ana pesa yake, anaenda kutafuta guest, ana pesa yake, anaenda kumlipa mwanamke, ili anamlipa ili atende dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi haiji bure, inanunuliwa. Lakini dhambi aina ya tatu ya dhambi, dhambi ya offers. Msikilizaji wangu, wa Lindi FM na msikilizaji na mtazamaji wangu, sema dhambi ya ofa. Sasa kwenye ofa hapa ndio kuna wengi hapa. Yaani unakuta mtu amekuwa maarufu sana kwa shetani, sasa shetani anampa na ofa kwamba na hii ni zawadi. Dhambi ya ofa, unataka nikwambie ni dhambi gani? Dhambi ya uongo ni dhambi ya ofa. Yaani umekuwa maarufu kwa shetani, anakupa na ofa. Ni kama vile msikilizaji wangu, kama wewe unanunua, kuna duka unanunua sana bidhaa, unanunua sana, unanunua sana, kuna wakati utapewa na ofa. Kama mtaani kwako kuna mangi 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 ndio unanunua, ukitaka mchele, ukitaka mafuta, umenunua mpaka amekuzoea. Kuna wakati utaenda kununua, atakupa na ofa ya pipi wapelekee watoto, kwamba wewe umekuwa mteja wangu maarufu. Au kama kuna genge umenunua genge, kuna bidhaa unanunua, kuna vitu unanunua, kuna wakati utaenda kununua nyanya, atakuongeza na pilipili kwa sababu umekuwa mteja wake maarufu. Sasa dhambi hapa nimezungumza kwamba maombi yanadhibiti uongo. Uongo, nikasema uongo hii ni dhambi zingine, dhambi za ofa, kwamba umekuwa maarufu. Sasa ukisha kuwa na mwombaji, kanisa likisha kuwa na mwombaji, vitu vya tabia vingine vinaonekana, tabia vingine vinaonekana kwa sababu ya kukosa maombi. Masengenyo yanakuwemo ndani ya makanisa, kilichokosekana ni maombi, ni maombi. Kwa hiyo huduma ya maombi nyakati za sasa imeingia dosari kwa sababu waombaji hawaoni majibu. Sasa kwa sababu waombaji wanaomba hawaoni majibu, wanaanza kusemana. Ndio maana wiki zilizopita tuliangalia jinsi gani ya kuomba na kupokea majibu ya haraka, kwamba ni namna gani tunaweza tukaomba tukapokea majibu ya haraka. Ndio kitu ambacho tulikiangalia. Tukaangalia vipengele. Tukasema kipengele cha kwanza, namna gani unaweza kuomba na kupokea majibu ya haraka. Tukaangalia tukasema maombi yanayotoka ndani, maombi ya kuugua. Unafika mahali unalichukia tatizo, unasema sasa yatosha, nataka nikamwone Bwana kwenye hitaji langu hili. Nikasema maombi ya namna hiyo Mungu anafanya, Mungu anatenda. Unafika mahali unasema hili tatizo langu yatosha, kwenye shida hii ninayopitia nataka nikamwone Bwana. Nikasema jambo la namna hiyo Mungu anafanya, Mungu anafanya. Lakini tukasema jambo lingine la pili, maombi gani yanamgusa Mungu? Tukasema maombi ya shukrani, maombi yaliyojaa shukrani. Tukasema maombi yanamgusa Mungu haraka. Tuliangalia vipengele vilivyo. Sasa leo kama nilivyosema, tunataka tuangalie sababu zinazosababisha maombi kutokujibiwa. Zipo sababu, zipo sababu. Maombi yako kama yajibiwi, kuna sababu. Usijifariji. Usijifariji. Tuliona wenzetu ambapo walipoomba hawakujibiwa, hawakuridhika, wakamwendea Mungu kutaka kujua kwa nini hawajibiwi, na Mungu hakunyamaza kimya. Hakunyamaza kimya. Sasa jambo la kwanza, sababu zinazosababisha maombi kutokujibiwa. Jambo la kwanza, kuomba kwa tamaa. Jambo la kwanza linalosababisha maombi kutokujibiwa, kuomba kwa tamaa. Maombi yaliyojaa tamaa ndani yake Mungu huwa hayajibu. Kuomba kwa tamaa ni sababu inayochangia maombi ya wengi kutokujibiwa. Kuomba kwa tamaa ni kujipenda na kutamani vitu kwa faida yako mwenyewe na kumwonea mtu wivu. Wengine wako tayari hata kumuua mtu ili wajipatie kitu fulani. Ukisoma habari za mfalme Ahabu, alitamani sana shamba la mzabibu la Nabothi. Ukisoma katika maandiko katika Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, ikawa baada ya hayo Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema, Nabothi akamwambia, nipe shamba lako, shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba yangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aloambiwa na Nabothi Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu na la Nabothi Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akalitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wengi wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizopeleka. Wakapiga mbio na watu kufunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu, na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu, wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe hata akafa. Sasa ukiendelea kusoma unaona jinsi ambavyo ni habari ndefu kidogo, lakini nitaka kuona jinsi ambavyo tamaa, huyu mtu alitaka, Ahabu alitaka shamba kwa tamaa, akasababisha kifo. Na tunaona huko mbele jinsi ya mambo yaliyompata baada ya kusababisha hiyo. Lakini ukisoma habari za Daudi, Daudi alimtamani mke wa Uria, akapanga njama Uria wawe vitani ili awe na mkewe. Hiyo ukisoma Samueli wa pili sura 11 utaona. Kwa hiyo kabisa tujue chanzo cha tamaa utoka wapi. Kwanza tunaweza tukajifunza tamaa zinatoka wapi. Kama nilivyosema kwamba kuto kujibiwa maombi, hapa tunaangalia sababu zinazosababisha watu wengi kuto kujibiwa. Sababu zinazosababisha maombi kuto kujibiwa. Kwamba ni kweli unaweza ukawa unaomba lakini maombi yako hayajibiwi. Zipo sababu. Zipo sababu. Lakini tukasema sababu mojawapo tunaiangalia kwamba kuomba kwa tamaa. Unaweza ukaombea jambo kwa tamaa pasipo wewe kujua. Pasipo wewe kujua. Lakini ukisoma Yohana sura ya 8 mstari wa 44 anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Kwa hiyo tamaa kumbe zinatoka kwa shetani. Zinatoka kwa shetani. Kwa chimbuko la tamaa ni shetani, ni tabia yake toka mwanzo. Toka mwanzo alifukuzwa mbinguni kwa sababu ya tamaa. Kwa sababu ya tamaa alitaka kuwa kama Mungu. Pia roho hii aliwaambukiza wanadamu kupitia wazazi wetu wa kwanza, ya tamaa. Ya tamaa.
Alimshawishi hata Hawa kwamba kila matunda ya mti ambao Mungu aliwakataza watakuwa kama Mungu. Hizi ni tamaa. Hizi ni tamaa. Soma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 anasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo moyoni mwake alimuingizia tamaa ya kufanana na Mungu, ya kufanana na Mungu kama vile na yeye alivyotaka kuwa kama Mungu. Kwa unaweza kuomba kwa tamaa, unaomba kwa tamaa na wewe usijue. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, Maandiko anasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hapo unasikiza sasa unaona msikilizaji wangu na mtazamaji wangu jinsi anavyozungumza kwenye andiko hili kwamba hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa hiyo kwamba kumbe unaweza ukaona unaomba hupati kwa sababu unaomba vibaya. Anasema ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ni kweli Mungu anataka tumuombe kwa uhuru kile tunachokihitaji, lakini tunapoingiza tamaa, yeye awe tayari kutupa majibu, kutupa majibu. Kwamba ni kweli Mungu anataka tuombe. Tena sehemu nyingine anasema kwamba yeye anasema kwamba tusijisumbue kwa jambo lolote lile, bali kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Anasema na haja zetu zijulikane kwake. Lakini anachokataa ni kuomba kwa tamaa. Kuomba kwa tamaa. Ndio maana tuliangalia tukasema ili pia maombi yanayojibiwa haraka ni ombi unaloomba ndani yake Mungu anapata faida. Nikakwambia kwamba maombi ya watu wengi nyakati za leo yamejaa ubinafsi, yamejaa umimi, mimi, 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 umimi. Unakuta mtu yote mambo anayoomba anajaa ubinafsi. Sasa maombi ya namna hiyo Mungu ajibu. Mungu ajibu. Kabla mtu hajaokoka, maisha yake ya maombi yake yanakuwa yamejaa tamaa. Baada ya kuokoka, baada ya kumpata Yesu, anatakiwa kukataa roho ya tamaa isiendelee kumtawala ndani yake, ndani yake. Maandiko yanasema ukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 anasema kama watoto wa kutii, msifananishwe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Unaona hapo kuna jambo zito anazungumza. Anaonyesha maisha ya kwanza na maisha mengine ya baadaye, kwamba baada ya kumwamini Kristo lazima pawepo badiliko. Hapa Petro anasema kama watoto wa kutii, msifuatishe tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Petro anatuhimiza kutoishi kama hapo nyuma, tusitawaliwe na tamaa zilizokuwa zimetuweka mbali na Mungu, kwamba baada ya kumwamini Kristo, baada ya kumpokea Kristo, lazima maisha yako yabadilike. Lazima maisha yako yabadilike. Ndio maana anasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kusoma waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ya 4 mstari wa 5 anasema si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu, kama mataifa wasiomjua Mungu. Hapa anatuonyesha jinsi ambavyo tunatakiwa tuwe. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22, na penyewe tusome nikuambie kitu. Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, zenye kudanganya. Kwa hiyo tuonyesha maisha kwamba lazima tubadilike, lazima tubadilike. Tamaa ni sababu inayochangia maombi ya wana wengi wa Mungu yasijibiwe, yasijibiwe. Ni kizuizi, ni kikwazo cha watu wengi kutokujibiwa, kutokujibiwa. Naweza kama nilivyosema ukaombea jambo lakini unaliombea kwa tamaa. Ukisoma habari ya taifa la wana wa Israeli, walinena maovu masikioni pa Mungu, pia walikuwa watu waliojaa manunguniko. Manunguniko. Wana wa Israeli walimtenda Mungu dhambi 10.
Dhambi sita zilikuwa ni dhambi za manunguniko. Tutaangalia wakati tunajifunza kwenye kitabu kinachosema epuka kuomba maombi dhaifu utajibiwa. Tutaangalia kwenye eneo hili maombi dhaifu ni maombi ya namna gani, ambayo pia maombi ya namna hiyo Mungu hawezi kujibu. Lakini pamoja na manunguniko tutaangalia kwamba unaweza ukawa unaomba maombi yako yamejaa manunguniko, maombi ya namna hiyo Mungu ajibu. Tutaangalia msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Sasa maombi ya watu hawa wafanya mambo makubwa kama nasema maovu, lakini yaliyojaa manunguniko. Chanzo cha dhambi walizomtenda Mungu ilikuwa ni tamaa. Ilikuwa ni tamaa. Mungu alitembea nao, Mungu alijidhihirisha kwa mambo makubwa, lakini watu hawa walikuwa wamejaa tamaa. Wamejaa tamaa. Ukisoma katika Hesabu sura ya 4 mstari wa 4, Hesabu sura ya 11, Hesabu sura ya 11 mstari wa 4 hadi wa 5, Hesabu tuangalie kitu hapo uone watu hawa jinsi ambavyo walikuwa ni watu wa ajabu sana. Maandiko yanasema kisha mkutano wa ufuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na vitunguu swaumu. Unaona mambo ya ajabu sana ya watu hawa. Ukisoma tena Zaburi, tusome tena Zaburi ya 78 mstari wa 18. Zaburi ya 78 mstari wa 18 anasema, maandiko yanasema wakamjaribu Mungu mioyoni mwao. Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Kumbuka hao watu walikuwa wanaenda wanaonekana wanaomba, wana uhitaji wa chakula, wanaomba, lakini kumbe ndani yake palijaa tamaa. Palijaa tamaa. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anaomba, lakini ndani yake kuna tamaa. Analihitaji jambo lile, lakini si kwa nia njema. Si kwa nia njema. Unaweza kuwa unaombea jambo lakini sio kwa nia njema. Huwa ninawaza maombi ya Hana. Hana wakati anaenda kuomba Shilo mtoto, maandiko yanasema Penina alimchokoza na Hana akalia sana. Sasa ninawaza sana kama Hana alikuwa anaenda kwenye maombi akilia kwa sababu ya masimango ya Penina. Wewe unafikiri Mungu kama angempa mtoto kwa wakati huo, unafikiri Hana angefanyaje? Hana angemtumia mtoto kumringishia Penina kwamba sasa ukome, ujue na mimi najua kuzaa. Yaani kama kwenye maombi, maandiko yanasema alienda kwenye maombi akalia kwa sababu ya masimango. Sasa ufikiria kama Mungu angempa mtoto kwa wakati huo. Nia yake haikuwa nzuri. Lakini baada ya kubadilisha mwelekeo, kubadilisha nia yake, Hana alipata mtoto. Hana alipata mtoto. Tuliona kwamba baada ya Mungu kuona kwamba sasa akaongea ombi ambalo ndani yake Mungu anapata faida. Akasema Mungu, nikinipa mtoto huyu, nitakupa mtoto huyu. Nitakupa mtoto huyu. Kwa tunaona wana wa Israeli, maandiko yanasema wakamjaribu Mungu mioyoni mwao. Hao watu walimjaribu Mungu. Asema kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Walitaka lakini tamaa. Sio imejaa tamaa. Kwa hiyo unaweza ukahitaji jambo ni sawa. Lakini nia, nilikwambia ombi lolote lile Mungu anaangalia nia. Mungu anaangalia nia yako ni ipi kwenye ombi lolote lile. Kwenye ombi lolote lile. Unahitaji jambo, Mungu anaangalia nia ni ipi. Anaangalia nia ni ipi. Anaangalia nia yako ni ipi. Kwa hiyo walikuwa watu wa ajabu sana hawa watu. Walikumbuka vyakula Walivyokula huko Misri. Yaani wanakumbuka vyakula. Wanakumbuka hapa tumeona matango. Wanakumbuka vitunguu. Wanakumbuka vitunguu swaumu. Lakini ajabu hawakukumbuka mateso walioyapata hadi wakamlilia Mungu. Wakamlilia Mungu. Yaani wanakumbuka vitu vya ajabu sana. Hao watu maandiko yanasema walitumikishwa. Maandiko yanasema mateso, tulisoma katika kitabu cha Kutoka, mateso walioyapata hawa. Yaani tuangalie hao watu wanakumbuka vitunguu saumu, wanakumbuka matango, lakini ukisoma kitabu cha Kutoka kinaelezea mateso ya watu hawa. Hawa watu mateso walioyapata. Sasa na wewe kuna vitu vingine unaweza kukuta shetani anakufariji, unapita kwenye mateso lakini bado unaendelea na dhambi, unaendelea na maisha yasiyompendeza Mungu, lakini bado wewe unateseka. Wewe unateseka bado maisha yako unajua, lakini bado ya kubadilika. Watu hao ukisoma katika kitabu cha Kutoka, hao watu walifika mahali wakateseka. Kutoka sura ya 2 mstari wa 26 anasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Unaona jinsi mateso yaliyowapata. Jinsi mateso yaliyowapata. Kusoma huku nyuma utaangalia walipata mateso yasiyo ya kawaida. Lakini tunaona kitu wanachokikumbuka, wanakumbuka vyakula. Wanakumbuka vyakula. Kitendo hiki cha tamaa na manunguniko akikumpendeza Mungu, bali kiliwasha hasira yake. Kusoma Hesabu sura ya 11 mstari wa kwanza utaona jinsi Mungu alivyoghadhibika. Walivyoingiza tamaa, Mungu alighadhibika, Mungu hakufurahia tamaa. Waliomba kwa tamaa, Mungu akasirika, akawa na ghadhabu. Akawa na ghadhabu. Kusoma Hesabu sura ya 11, Hesabu sura ya 11 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, kisha hao watu walikuwa kama wanungunikao, wakinena maovu masikioni pa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukawateketeza katika mipaka ya mwisho wa malango. Unaona dhambi ambayo Mungu alishughulika nayo, jinsi Mungu alikasirika, tamaa. Hao watu wanafika mahali wanasahau matendo makuu ya Mungu. Unajua wakati mwingine ili uweze kuona Mungu akitenda mambo makubwa au majibu yako, kumbuka Mungu alikokutoa. Unajua nyakati za leo watu wanasahau matendo makuu ya Mungu. Kusahau. Kusahau. Ni kweli kuna mambo ambayo unamlilia Mungu hajafanya, lakini si kweli kwamba Mungu hajafanya jambo hata moja. Tangu mwezi wa kwanza, sasa hivi tunaenda mwezi wa tatu. Januari tumeanza, tumemaliza Februari, sasa hivi ni Machi. Mungu kuna mambo amekutendea mpaka sasa, hata kama hajafanya yote. Wewe ni shahidi, tangu mwaka uanze kuna watu tayari wameshapoteza uhai. Kuna watu wameshapata maajali, kuna watu wana shida. Lakini wewe hata kama Mungu hajafanya uliyoyaitarajia, kwamba ulikuwa unatarajia kwamba mpaka mwezi wa tatu Mungu atafanya hili na hili na hili na hili, lakini hata kama hajafanya, basi mshukuru Mungu hata uhai ulionao. Hata uhai ulionao mshukuru Mungu katika jambo hilo, ukiamini ya kwamba hata mengine Mungu atafanya. Sasa watu hawa walikuwa na Mungu aliwafanyia mambo makubwa. Mungu aliwatendea, waliona mambo maajabu sana wakiwa Misri. Mungu ameachilia mapigo kwa Farao, lakini wao wakaendelea kubaki salama. Baki salama. Kwa macho yao wamepita kwenye bahari. Maandiko yanasema Mungu alitenganisha bahari. Tangu wamezaliwa, tangu kuumbwa kwa ulimwengu alikuwa hajawahi kuona maji yanatenganishwa. Maji yanatenganishwa, yanatengeneza mlima, wanapita katikati. Hawa jamaa. Lakini wanasahau mambo haya, wanakumbuka matango. Maandiko yanasema wakamwomba Mungu kwa tamaa. Mstari wa Zaburi 78 mstari wa 10 anasema wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka Chakula kwa tamaa. Kwa kutaka chakula kwa tamaa. Kwa hiyo watu inawezekana walienda wakaomba, lakini kuomba kwao hakukuwa kwa nia njema. Hawakutaka chakula kwa nia njema. Walikuwa wamejaa tamaa. Wamejaa tamaa. Katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 10 mstari wa 3, Mithali sura ya 10 mstari wa 3, maandiko yanasema Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu uisukumia mbali. Tamaa ya mtu mwovu Mungu anasema uisukumia mbali. Ukiomba kwa tamaa huwezi kujibiwa, huwezi kujibiwa, huwezi kujibiwa. Unaweza kuwa mwombaji lakini usipate majibu. Unaweza ukawa mwombaji, unajisifia ni kweli kwamba unaomba sana, lakini tunacho ukawa huna majibu. Ukawa huna majibu. Kama nilivyosema, dini zote zinaomba, watu wote wanafundishwa kuomba, lakini kwenye kujibiwa ndipo kuna utofauti hapo. Kila mtu anasema mimi namuomba Mungu, nikasema Mungu kumjibu mtu ana kanuni. Mungu ana kanuni. Nikakutolea ushuhuda mfano mmoja wapo. Unajua hapa duniani kuna watu wa Mungu na wana wa Mungu. Kuna watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Unaweza kila mtu ni mtu wa Mungu, uwe mlevi, uwe jambazi, uwe mwizi, ni mtu wa Mungu kwa sababu umeumbwa na Mungu. Lakini kuna watoto wa Mungu. Kuna watoto wa Mungu. Ni kama vile wewe huwezi ukatoka hapo. Mimi naamini kwani wewe hutaki kwenda kuonana na rais? Shida ulionayo unatamani kumuelezea rais. Lakini huwezi ukatoka hapo ukasema sasa ninaenda Ikulu kuonana na rais, kuna jambo linanisibu hapa, alafu mimi ni mtu wa rais, naenda kumuelezea shida yangu. Huwezi ukaenda hivi hivi. Ukaamka asubuhi unaenda kwamba naenda kuonana na rais. Lakini huyo rais akifika mtoto wake wa kuzaa akasema nina shida ya kumuona, lazima aruhusiwe, si mtoto wake. Sasa kama mwanadamu wa kawaida kumuona hatufanyi, hauwezi kikawa kirahisi namna hiyo. Sasa sembuse Mungu. Sembuse Mungu. Kwa hiyo kuomba sio tatizo. Hoja kwamba maombi yako yanajibiwa. Hili ndio kitu ambacho tunajifunza. Ndio maana tunaangalia sababu zinazosababisha maombi ya watu wengi kutokujibiwa. Kwamba unaweza ukawa unaomba, na lengo la kipindi cha maombi na maombezi, tunatamani kuona matokeo, tunatamani tuone majibu ya maombi yetu, tunatamani tufurahie maombi yetu. Hii tunapoomba tukamwone Bwana kwenye maombi yetu, tuyafurahie maombi, tuyafurahie maombi. Tatizo nikasema pia tamaa ikikaa moyoni mwa mtu ina nguvu ya kumtoa katika kusudi la Mungu. Tamaa. Unaweza ukawa unahitaji kitu unakiingia kwenye maombi unakiombea, kumbe unakiombea tu kwa tamaa. Sasa tamaa ikikaa kwa mtu, tamaa ikikaa kwa mtu ina nguvu ya kumuondoa kwenye kusudi la Mungu. Ndio maana shetani alifanikiwa kwa Hawa, alimuingizia tamaa ya kukataa maagizo ya Mungu na kufuata ya kwake. Soma katika Marko sura ya 4 mstari wa 19, tuliona jambo hilo. Kwa hiyo maombi yanaweza yasijibiwe kwa sababu mojawapo ya kwanza, sababu hiyo ya muhimu kwamba kuomba kwa tamaa. Sababu ya pili, kuendelea kutenda dhambi. Kuendelea kutenda dhambi. Sababu inayosababisha maombi ya watu wengi yasijibiwe, kuendelea kutenda dhambi. Na inawezekana kuwa sababu ya kwanza inayosababisha kutosikilizwa maombi. Hii sababu ya kuendelea kutenda dhambi, sababu ya maisha ya dhambi. Dhambi ni kizuizi kinachozuia maombi ya watu wengi. Dhambi ni kizuizi kinachozuia maombi ya watu wengi. Maombi ya watu wengi kutojibiwa. Yohana ameweka wazi kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Yohana ameweka vizuri. Soma katika Yohana sura ya 9 mstari wa 31. Yohana sura ya 9 mstari wa 31, Yohana ameliweka vizuri, anasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, Bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, umsikia huyo. Umsikia huyo. Ili maombi yetu yasikiwe, lazima yatoke kwenye moyo ulio safi, usio na madoa madoa ya dhambi. Hapa ndipo sasa kuna kazi hapa. Unakuta hapa kila mtu anajifariji, na mimi ninaomba, na mimi naomba. Hapa ndipo kuna kazi, kwamba Mungu wetu, huyu Mungu tunayemuomba, ana kanuni ya kumsikia. Ukisoma Zaburi 66 mstari wa 18, Zaburi 66 mstari wa 18, Zaburi 66 mstari wa 18, maandiko yanasema kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Sasa unajua mwanadamu baada ya kutoka duniani hakuna chochote anaweza kubadilisha. Na nikuelezee msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwamba Mungu ameweka mafaili matatu yanayorekodi taarifa za mtu. Taarifa za mtu. Faili la kwanza linalotunza taarifa zako, maisha yako ni pumzi, pumzi unayopumua. Ukisoma katika Mithali sura ya 20, Mithali sura ya 20 mstari wa 27, anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, upeleleza yote yaliyoko ndani yake. Kwamba pumzi ya mwanadamu ni faili la kwanza linalotunza taarifa zako, pumzi. Ndio maana kila mahali unapumua. Uwe umelala usiku kwenye giza unapumua. Uwe kila mahali unapumua. Kuna mambo unaweza ukayafanya watu hawajakuona, lakini pumzi yako ina rekodi. Ndio maana jiulize msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, pumzi yako mpaka leo ina rekodi, imerekodi mambo gani? Mungu akiamua kwamba sasa ndio mwisho wako, pumzi yako imerekodi. Na kama wiki iliyopita nikwambia kwamba neema huwa inafika mahali inafungwa. Inafungwa. Sasa faili la kwanza nataka nikuelezee, kama unadhani kwamba baada ya mtu kuondoka duniani unaweza ukawa mtakatifu, haiwezekani. Utakatifu ni hapa duniani. Faili la pili linalotunza taarifa zako ni ardhi unayoikanyaga. Ardhi unayoikanyaga inatunza taarifa zako. Ukisoma habari za Kaini, Kaini alipomuua Habili, kitabu cha Mwanzo, Mungu alisema ardhi inanililia. Mungu alimwambia ardhi inamlilia. Alimwambia ardhi, Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 anasema, akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi, kutoka kwenye ardhi. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya anasema ardhi ikasema na nchi ikasema. Kwa hiyo ardhi, kuna sehemu nyingine Mungu anasema isikieni enyi mbingu, sikieni enyi ardhi, enyi nchi. Kwa hiyo Mungu anaonyesha faili la pili linalotunza taarifa zako. Taarifa zako. Taarifa zako zinarekodiwa. Kwamba ulikufa wewe ni mlevi, ukapigwa chupa ukafia, umefia gesi kwa hiyo uzinzi, eti tu watu mama wakuombee roho ya marehemu Mungu ailaze mahali. Mungu huwezi ukamwelekeza roho ya kwako aiweke mahali wapi. Nafikiri rahisi ni kumwambia Mungu iweke roho ya marehemu mahali alipojichagulia, maana si unajichagulia wewe mwenyewe. Sasa jambo la tatu linalotunza taarifa zako ni kivuli. Kivuli. Kila mwanadamu ana kivuli. Jiulize swali msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa nini mtu anapokufa kivuli kinapotea? Ana kivuli kinaenda wapi? Sasa mtu anapokufa yale mafaili yanafungwa yote matatu, yanapeleka taarifa. Sasa taarifa za mtu, ndio maana Biblia inasema sehemu nyingine dhambi inasema wengine dhambi zinawatangulia, wengine zinawafuata. Sasa wewe unasema ulikufa katika maovu, Kwamba baadaye uwe mtakatifu uende paradiso. Hiyo haipo. Sasa tunachojifunza hapa, msikilizaji wangu, tunajifunza mambo yanayosababisha maombi kutojibiwa. Lakini tunaangalia jambo ambalo tunaangalia kuendelea kutenda dhambi. Na hapa nimezungumza kwamba Mungu ni mtakatifu na anatutaka tuwe watakatifu. Hapa nilikuwa nazungumza kwamba utakatifu unaanzia hapa duniani. Huwezi ukasema baada ya kutoka duniani ndio kuna utakatifu. Haupo. Mungu huwezi unajua Mungu hayuko wengi wape. Mungu hayuko hivyo kwamba dunia nzima hata mkatu watu wote wakikaa wakasema wapitishe jambo kwamba hili jambo tunataka liwe hivi, kwamba eti na Mungu aweke tiki. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko wengi wape. Mungu kama ingekuwa rahisi hivyo, Mungu asingesema njia yake ni nyembamba. Njia ya kwenda mbinguni asingesema ni nyembamba, na njia ya kwenda upotevuni ni pana. Tungeamua. Na ingekuwa hivyo, mbona ingekuwa rahisi? Mtu unakufa kwenye dhambi, unaombewa, unaenda mbinguni. Si rahisi? Lakini haiko hivyo, msikilizaji wangu. Mungu ni mtakatifu. Kama kweli unahitaji maombi yako kujibiwa, lazima uishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni sehemu mojawapo ya kufanya maombi yako yajibiwe. Ni kufanya sehemu mojawapo maombi yako yajibiwe. Bila utakatifu mtu hawezi kusikiwa na Mungu, hata kama anaomba kiasi gani, hata kama maombi yake ni mazito kiasi gani, kama sio mtakatifu asitarajie kujibiwa. Yesu alifahamu shida kubwa ya wanadamu ni dhambi. Anasema ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, anasema maana hao watamuona Mungu. Wenye moyo safi. Alisisitiza sana juu ya usafi wa ndani. Dhambi ni kikwazo cha kutosikiwa maombi yako. Dhambi ni kikwazo cha kutosikiwa maombi yako. Mfalme Suleimani, tunapoenda kumalizia, Mfalme Suleimani alipokuwa anaweka wakfu nyumba ya Bwana aliyoijenga, aliomba na kumsihi Mungu akaonekane katika mahitaji ya watu watakaokuja kumuomba. Katika mahitaji aliyomtajia ni pamoja na hili. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 34, 33 hadi 34. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 34, 33, 33, 33 hadi 34. Sikiliza mambo ya ajabu sana, mambo makubwa ambayo Suleiman alisema kwenye maombi. Akasema, ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekosa wewe. Unaona, anamwambia Mungu, kama watu wako watakuwa wamepigwa, wameenda kwenye vita wamepigwa. Na ukiangalia wana wa Israeli walikuwa wanaenda kwenye vita wanapigwa. Wakimrejea Mungu, Mungu anawaambia dhambi zenu, kwamba dhambi ilikuwa inasababisha Mungu kuwa mbali nao. Wanaenda kwenye vita wanapigwa. Wakimrejea Mungu anawaambia tatizo liko hapa, tutaona. Lakini hapa anasema, ngoja nirudie, anasema ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni. Anaonyesha wazi jinsi dhambi zinachangia kumfanya Mungu kukaa kimya. Jinsi dhambi zinamfanya Mungu kukaa kimya. Taifa la Israeli kila walipoenda kupigana vita walishinda, maana mkono wa Mungu ulikuwa juu yao. Lakini walipomtenda Mungu dhambi hawakushinda vita, hawakushinda vita kama nilivyokuambia, walipigwa, walipigwa. Wakati mwingine ndio maana katika kitabu cha Mhubiri anasema mabaya anapokupata. Ngoja tusome hapa kwamba kuna kitu amezungumza hapa, kitu cha muhimu sana katika Mhubiri kuna kitu amezungumza hapa, ngoja nikuelezee.
mtazamaji wangu wa Sibuka na msikilizaji wangu wa Lindi FM, katika Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14 anasema, siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Anasema siku ya mabaya ufikiri, mambo yanakupata ufikiri kwamba hapa nimekosea wapi. Kama kweli kuna mahali umekosea, tengeneza, rejea kwa Mungu, usijifariji. Anasema wakati wa mabaya, siku ya mabaya ufikiri. Wakati wa mabaya ufikiri. Sasa Sulemani alimsihi Mungu akirudi na kuomba msamaha kama wamepigwa kwenye vita, wakiomba msamaha kwa dhambi walizozitenda, Bwana wasikie. Pia ameonyesha dhambi inaweza kuzuia mvua isinyeshe. Wafalme wa Kwanza hiyo sura ya 8 kuanzia mstari wa 35, tuliishia 34. Mstari wa 35 anasema, ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao, wakati ule utakapowatesa basi usikie huko mbinguni. Unaona, anawaambia ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa. Kumbe kuna wakati mwingine hali ya hewa tunaweza tukaiona hata nyakati za leo, hata tunaona mvua, jua kali, yawezekana kuna tatizo. Dhambi ni sababu mojawapo inayopelekea watu wengi kutojibiwa maombi yao. Kwa hiyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwamba kama kweli tunahitaji kumwona Bwana, sababu hizi mbili nilizozitaja, sababu mbili nilizozitaja ambazo zinasababisha maombi yetu kujibiwa. Tukasema, nimesema jambo la kwanza, sababu zinazosababisha kuomba maombi ya kutojibiwa, kuomba kwa tamaa, lakini na maisha ya dhambi. Tutaendelea tena wiki ijayo. Kuna sababu zingine nitakuelezea, utashangaa. Kwa maana hii kumbe inasababisha maombi kutojibiwa, utashangaa. Utashangaa. Lakini lengo kubwa tunatamani kuona maombi yako yakijibiwa. Nimshukuru Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru tena kwa nafasi hii ambayo nimeipata mbele ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekaa, ameketi, ametumia muda wake, ametumia masaa yake. Kuna mambo ambayo Baba ameyasitisha kwa ajili ya kusikia jambo hili, kusikiliza mafundisho haya ya namna ambavyo tunaweza tukapokea majibu yetu, lakini ni vitu gani vinavyozuia maombi yetu. Asante kwa sababu Baba na shauku ya kukuona katika mahitaji na maombi yake, naomba ukamsaidie kutana na haja ya moyo wake katika jina la Yesu. Ninamuombea katika Yesu. Kama kuna jambo ambalo Bwana amekuita kwa muda mrefu, na kupitia mafundisho haya, kama yamkini alikuwa anaomba kwa tamaa, kama Bwana yawezekana dhambi imekuwa ni kizuizi cha maombi ya kutokujibiwa, Bwana naomba ukamsaidia katika jina la Yesu. Asante kwa neema hii ambayo Bwana umempa. Ninakushukuru Mungu mwaminifu katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa na utukufu. Amen.